Kipindi hiki tumeweza kupata fursa ya kuweza kuzungumza naye Wambui Mbugua. Okay, Wambui Mbugua, karibu kabisa, na labda ujitambulishe.
Asante. Kama umesema, jina langu ni Wambui Mbugua. Mimi ni speech and language therapist na nafanya na kampuni ambayo inaitwa SLT Support. Tuko hapa Westlands, lakini pia tuna collaborate na hospitali zingine kwenye speech therapy, occupational therapy na physiotherapy.
Okay. Okay.
Yes.
Tofauti ya hizi tatu ni gani?
So speech therapy, kama jina linavyosema speech, tuna work na watu ambao wako na shida na language ama lugha. Kuna cognitive issues ambazo ni kama memory wa functioning memory, sorry. Pia kuna occupational therapy ambayo ina deal na activities of daily living kama zile kujilisha, kujivisha nguo, brushing, toothbrushing, those are activities ambazo unafanya unapoamka asubuhi. Na physiotherapist ana deal na zile muscles kubwa kwa mwili kama kutembea, kuruka, those functional muscles ambazo ni kubwa.
Okay.
Yeah.
So ndio ifike mtu awezi kujivalisha nguo, ina maana gani? Ni kwamba amezaliwa labda kwa bahati mbaya ameweza kupata ajali, inafikiaje hapa?
Kama hizo activities of daily living inakuwa kama ni mtoto inakuwa one, inaweza kuwa ni hiyo amezaliwa hivyo, kama zile condition tunaziita neurological conditions kama cerebral palsy, Down syndrome, hizo ako na hiyo challenge already.
Autism.
Autism iko kidogo tofauti, maanake although ni neurological, kujivisha ye inabidi huyo mtoto akuwe trained kutoka ikiwe step by step.
Okay.
Vile wewe ukijivalisha nguo unachukua tu unavaa shati, yule mtoto ambaye ako na autism kidogo ako na hiyo challenge ya kujua shati hapa ni mikono, navaa kichwa upande huu. Lazima tumtrain kwa ile tunaita task analysis, ambapo una break down hiyo task ya kuvaa hiyo t-shirt. Tunaanza na nini? Kugeuza mkono upi unatangulia, mkono upi unafata, unavuta shati hivi. Autism unamfunza step by step. Wale wengine ambao wako na labda Down syndrome ama cerebral palsy, muscles zenyewe hazina hiyo nguvu ya kumwezesha. That's the difference. Yes.
Okay.
Yeah.
So kwa mwanamke ambaye amejifungua mtoto na amejifungua mtoto tu wa kawaida, mtoto anatarajiwa kuanza kuzungumza akiwa na umri gani?
Speech na tunasema inaanza zero, maanake kuna tofauti ya speech na communication. Communication inaanza at zero, maanake mtoto akilia, mama anapozaa mtoto, mtoto akilia anajua labda ni njaa ama anataka kubadilishwa, amecommunicate. Ile yule ambaye anapatia hii information ameipata na pia ameweza kujibu hiyo information ambayo amepatiwa. Speech ni ile tunazungumza, ni maneno sasa. That is the difference between communication na speech. So tunaanza communication at zero, but kutamka maneno sasa, ile ikuwe communicative speech inafaa kuanza by 1.5. Huyu mtoto anafaa kuwa already ako na maneno ambayo anayasema. Of course tunaanza mapema kama mama au baba, tunaita babbling, inaanza at 8 months already, but communicative speech by 1.5 mtoto anafaa kuwa ako na communicative speech.
Okay.
Yeah.
So ni wakati gani unajua kwamba labda mtoto wangu ako na tatizo?
Anapofika 1.5 na yule mtoto hafanyi, kuna what we call developmental milestones. Akifika umri fulani anafaa kuwa ameanza kufanya vitu fulani, kama ni matamshi anasema mangapi. By 1.5 anafaa kuwa na at least 100 words.
Okay.
Anapoendelea maneno yanakuwa mengi na anaongea, anazungumza kwa sentences, not one word. So kama anataka chakula, at the initial stage ya speech atasema food. Kama anapoendelea anafaa kusema food please ama I want food. Lakini mtoto ako na miaka 3 na anasema food saizi, then we say, tunasema hapo yuko na delayed speech na inafaa intervention ianze.
Okay.
Yes.
Na kwa intervention exactly what do you do?
Kwa intervention now, kwa mtoto tunasema tunaanza, kuna what we call the house of speech.
Yes.
The house of speech inaanza na the first level ambayo ni attention. Yule mtoto lazima awe na attention enough kuketi, si kuketi peke yake, lakini kusikiza, akuangalie ndo aelewe unapomzungumzia, anakupatia attention ya kuweza kukusikiza. From attention tunaenda ile ya listening, anaweza kusikiza for how long. Then kuna imitation, ukimwambia mama anarudia mama. Then kuna turn taking. Turn taking inamaanisha mimi nafanya hivi kwa saa hizi and then it is your turn kufanya the next thing. From there tunaenda what we call play skills. Kwa play ni mchezo tu, maanake kazi ya mtoto ni mchezo peke yake. So akianza play skills akona independent play, ile anajichezesha mwenyewe, and then from there tunaenda partner play, anacheza na mtu mwingine. Alafu kuna associative play, ile anacheza kando ya mwenzake. Alafu kuna ile group play, wanacheza wakiwa wengi kwa pamoja na anaweza kucheza na wenzake kwa huo muda.
Okay.
Yeah.
Okay. Kuna mtu ambaye ana kigugumizi. Okay. Mtu ambaye ana kigugumizi anaweza kupata usaidizi kupitia speech therapy.
Yes.
Okay.
Kwa field ya speech tuko na what we call speech peke yake, si matamshi peke yake. Kwa speech tuna hiyo language disorders, Na kuna speech disorder. So speech ndio mahali stammering ama kigugumizi as umeisema inaingia. So stammering inakuwa tuna work collaboratively na watu wawili. Kuna speech therapist anawork hapo na kuna psychologist pia, manake sometimes apart from the neurological ambaye daktari anaingilia, kuna psychological aspect zinaleta stammering. Kuna sababu gani inafanya una stammer? Manake you just don't stammer, kuna reason. Hiyo reason ni tutaangalia 90% ya stammer inakosiwa na the reasons ambazo a psychologist anaingia kusaidia. Inaweza kuwa ni anxiety, inaweza kuwa ni kuna pia the hereditary aspect of stammering, but speech therapist tuna work on that. We call it, tunaita fluency disorder. So kuna stammer ambayo tumeisikia sana, lakini kuna nyingine pia inaitwa cluttering. Cluttering, mtu anazungumza kwa haraka sana, maneno yana jambo la pamoja, so haumuelewi anapozungumza.
That's not a great mind.
Not really. Kwa clutter humsikii mtu hata kidogo. Ile akizungumza nasikia ni kama anafanya, that is a clutter.
Okay.
Yes.
Mtu mzima ama mtoto?
Inaweza kuwa pia mtu mzima depending na ile time ambayo hiyo condition imepatikana na usaidizi umeingia.
Okay.
That is why tunasema early intervention is highly important.
Okay.
Yes.
What will cause cluttering and stammering? Stammering ni kitu ulichozaliwa nacho, ni upungufu wa kitu fulani pengine.
No, kwa zote inakuwa tunaita kuna ile tunaita developmental stuttering. Kama mtoto ni mdogo, mara nyingi unapata watoto wengi wako like mama mi, hiyo ni developmental, yaenda ikaisha. Lakini kuna ile nyingine pia inaendelea kwa muda mrefu, na the older mtu anakuwa inakuwa gumu zaidi ku treat the condition. But stammering, it is a treatable condition. Ukiwork na speech therapist unajua zile how to go through that and to manage it. Yes. Clutter, the same thing, inakuja from utotoni, from childhood basically. Yeah.
So inaweza fika wakati fulani kwamba mtu huyu akose kupata usaidizi if it's too far gone.
So we give, there's what we say in the rehabilitative field, ambayo speech therapy ni kwa rehabilitation. We don't say something is too far gone and give up. We don't give up on it. What we do is we give you management skills. Unaweza kumanage aje ndio uweze kukuwa na, you become very independent as a person and you're able to live life. Yes.
Okay. Na si upungufu wa kitu fulani from the brain.
Not really.
Okay.
Yeah, intelligence is normally very intact. For somebody ambaye ako na stammer ama clutter, slow, not really.
Slow mind perhaps? Okay.
Yes. It is not an IQ thing.
Okay.
It is more of how can we manage? What is the coordination between what you want to say and how you say it. Kuna ile coordination ya brain inatuma what you call nerve impulses ili uweze unapofikiria kitu na unapozungumza lazima it's microseconds ambazo hiyo information inakuwa relayed. So ile coordination ya hivyo vitu viwili inakuwa kidogo, timing is a bit off. Ina cause the stammer or the clutter.
Okay.
Yeah.
Kwa watoto waliozaliwa na what is it called, lisp, nini inasababisha?
Lisp mostly unapata ni tongue tie. Tongue tie ina cause lisp, manake ulimi ndio unatusaidia. Kuna what we call articulators. Articulators ndio zinafanya vile anavyozungumza ni tofauti na mtu mwingine. Mtu ambaye ana lisp, kuna zile letters ama sounds haizi produce. Manake ulimi, ile muscle inafaa kuinua ulimi kabisa ukafika kwenye roof of the mouth inakuwa hard. So anafanya what we call compensatory, ana compensate hiyo sound. So badala ya kusema unapata anaongea na th, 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 manake ulimi hauinuki juu sana. So ina cause hewa inatoka on the sides of the tongue, tunaita lateral speech, ina cause the lisp in speech. And that tongue tie inakuwa, well, the moment imefanywa the tongue release is done, maana ile that muscle is cut, ina release ulimi, then tunakuja kwa speech therapy ili tuweze ku fine tune that speech, ikuwe the quality is much better. So hizo zinaingia kwa what we call their speech disorders, but ni articulation speech disorders, maanake ni vile unavyosema hilo neno ama hiyo sound.
Ni kuzaliwa ama?
Tongue tie unazaliwa nayo, ni vile mwili umetengezwa ndio unakuwa.
Yeah, okay. Okay.
But sometimes unapata kuna watoto ambao wamechukua the behavior, manake kwa wenzao language is a behavior. Amechukua, mwalimu wangu labda anazungumza hivi, so ana pick that as a behavior. So tukicorrect, tuna correct from a behavior, lakini lazima tuangalie yuko na tongue tie. Kama hana, then it is more of a behavior, na tuna train that brain and the tongue articulators ili aweze kuzungumza vizuri.
Okay.
Yeah.
So ina maana gani hapa lazima surgery?
Kama ni tongue tie, surgery. Anaona specialist, anafanya surgery, then surgeon atamrefer ama the doctor atamrefer kwa speech therapist.
How risky is it? Well, almost all surgeries are risky. However, ya ulimi.
Yeah. Ulimi, I'll say this, with a specialist, I'm not in a position to comment on that, but I've not heard of any complications after tongue tie, tongue release, as we call it. Yes.
Okay.
Yeah.
Na inashika watoto sana sana, eh?
Ni tongue tie unazaliwa nayo.
Okay.
Yes.
Nini inasababisha?
Tongue tie at birth, see, we don't know what it causes. Ni vile mwili unavyo develop.
Okay.
Yeah.
Would you say ni urithi ama abnormality? Una categorize vipi?
Mostly falls on the abnormality.
Okay.
Sio urithi means inheritance, right?
Yes.
Yeah.
Hereditary. Yeah.
My Swahili imeishia hapo. Yeah.
Yeah.
So it's mostly, it is just a birth, I'll not call it a defect, but a sort of a disorder. Yes.
Okay.
Yeah.
If it remains untreated, nini nafanyika?
Mtoto anakuwa na lisp. They get used to speaking with a lisp, but what it affects mainly inakuwa ni ile the self-esteem of a person.
Okay.
Think of this child who wants to grow up. Ame grow up akisikiza Massawe, alafu yataka kuwa Massawe, lakini anapozungumza kusema jina Massawe peke yake is a problem. Sema Mathawe because of the lisp. So ile confidence yake pia inakuwa imepungua.
Okay.
Yes.
An open bite?
An open bite, overbite you mean?
Yeah.
Yeah.
Open bite. Kwamba meno yako yagusani pamoja.
So ile mostly utapata ni mtoto amekuwa na pacifier sana ama thumb sucking, ina affect the quality of speech. Ule mtoto akizungumza, kuna ile nilimention lateral speech, meaning hewa inatoka kwa upande badala ya kwa mbele, so speech yake haina the proper quality of quality akizungumza.
Ndio.
Yes, but that is also, so hiyo lazima kwanza muone orthodontist akitengeza meno, then tunarudi tena kwa speech therapy.
Okay. Okay.
Yes.
Okay. Niko naye Wambui Mbugu ambaye ni speech therapist, na kama una swali kwake na kupatia nafasi kubwa zaidi ya kuweza kusema nami moja kwa moja 22494 ikiwa nambari yangu ya SMS, @MassaweJapanni, Twitter, Insta, Facebook. Kuna mtu anauliza hapa, Bi Wambui anauliza kama mtu akitaka kuongea alafu kidogo ile maneno anasahau alafu baadaye anaongea, inamaanisha nini?
Umenipatia hiyo context kidogo sina, lakini inaweza kuwa ningetaka kujua what caused it, lakini labda ni ile ni anxiety ilikuwa hapo, na kama anapoweza kuongea after that anaongea vipi, ni fluent ama yuko na stammer? Yes.
Okay. Mwingine naye anauliza kama mtu anazungumza kwa low voice ambaye sound yenyewe inakaa kama inajivuta, ina maana gani?
Ah, ni vizuri ameleta about voice, manake voice ni part of what we speech therapists deal with, voice disorders ama what we call dysphonia. Inakuwa ni voice ambayo tunaangalia voice kulingana na age yako, gender pia ina matter, because vile ambavyo mwanaume anazungumza and how a female talks totally different. So kama voice inapotea, you're supposed to first of all end ukamwone ENT specialist, ear, nose and throat specialist, ama alafu after that atakurefer kwa sisi speech therapist. Manake kwa voice lazima tuangalie ile condition ya vocal folds zako ambazo zinasaidia kuweza kuzungumza. Akishafanya hiyo assessment na daktari, akituma kwetu tunapata kuona ile assessment, then tunajua how best to help them.
Okay.
Yes.
Mwingine anauliza, anasemaje? Acha nipate swali lake sawa. Anasema, Massawe, I have a brother who is 11 years. Okay, na alichelewa kuzungumza sana. Ina maana gani? Yes, sijui kama umeweza kuelewa.
So for an 11-year old lazima tuangalie what other conditions ambazo ako nazo. Lazima tuangalie zile milestone, kama nilivyosema, developmental milestones. Alitembea wakati gani, kwa miaka mingapi, alijilisha alipokuwa miaka mingapi. Hizo milestones zote za kila kitu alipokuwa akigrow. Pia speech inatuambia alidevelop ikiwa very delayed, na ndio maana imecause all the other conditions. Lazima tujue what caused all that.
Thumb sucking inaweza fanya mtoto aendelee kuongea. My boy sucks his thumb, ana miaka 3 na bado hajajua kuongea.
Speech inakuwa mainly, like nilisema, speech is a behavior. Now what happens with the behavior, vile ambavyo unaishape ndio itakuwa. Kama akipoint kitu, anapofanya gestures, unampatia kile anachohitaji, then haoni umuhimu wa kuzungumza. So environment plays a very big role in speech acquisition and development. Lakini kile ambacho najua thumb sucking ina affect sana ni quality of speech, vile atakavyozungumza, maanake vile meno yanavyo develop na jaw inavyo develop inakuwa altered kidogo.
Okay.
Yes.
Do's and don'ts za kuchunga sauti.
Yeah, kwa voice, eh? Now this one especially kwa professional voice users. Kama nyinyi Massawe kwa radio, the pastors, musicians especially, na walimu pia. So do's, first of all, when you're speaking to what we call a voice, the head voice, ambao unazungumza kwa kutumia hii sauti hapa kwa shingo, and then there's what we call the belly voice, unazungumza kutoka kwa diaphragm, ile deep voice speaking, and una notice kuwa your mouth is very rounded unapozungumza, na utaweza kuzungumza kwa muda mrefu pia. The do's, do not, they do not, they don't, sorry, don't clear your voice. This is bad for your voice. Yeah, in a cause scarring of the vocal folds and affects your voice quality.
Okay.
The other thing is, when you eat, do not go to sleep immediately. You have to sit upright for at least 45 minutes unapokula. Be it lunch, dinner, or breakfast, you should, especially we're very, sisi wa Kenya, tunakula saa 3, saa 3:30 tunalala. So what happens, unapata refluxing. That acidity going back up kutoka upande wa juu, the epiglottis inafunga, sorry for the science, inafunga vocal folds isikuwa affected kutoka unapokula, lakini ile acidity inapopanda kutoka kwa tumbo, hakuna anything na prevent that. So what happens, that acidity goes up to the vocal folds, inazichoma, and anything that is touched by acid corrodes. So ina affect that. So unapokula, sit upright for at least 45 minutes, then you go to bed. The other thing, if you drink or smoke and you're a professional voice user, even for you as you speak, sisi watu wenye kawaida, I think, unapokunywa pombe, if you take a bottle of a glass of whiskey, you should take at least 2 glasses of water. If you take a bottle of beer, take a bottle of water. Juu alcohol kile inafanya dehydration. Ina dehydrate every cell of the body. The vocal folds are part of your body. It is also dehydrated. No maana unapata when you drink in the evening, next morning you wake up with a very hoarse voice because you are dehydrated. The other thing, I'll say this, water. Take a lot of water, hydrate, a lot of hydration. But avoid kuweka hizo ndimu kwa maji.
Hapo ndio nimechoka.
Hizo ndimu mnaweka.
Zile ndimu tumekula asubuhi.
Hizo ndimu, yeah.
Yeah, unaambiwa glass of warm water, unakamulia ndimu.
Do once everything in moderation is good. But what do we tend to do? Tunafanya overuse of it. So just a bit of it isikuwe saturated sana, plus not throughout the day. Unapata, especially ladies, we're working with our bottles of water with ndimu ndani and water views, all that. Just take water as it is. Manake mwili unahitaji just plain water to stay hydrated. Okay? If you smoke, I'll suggest stop it. It doesn't help you with anything, and it affects your voice and your lungs. Now remember, voice comes from your lungs. So the lung capacity ile ambayo uko nayo, proper breathing. Kila mtu nikimwambia afanye breathe in, everyone, the shoulders go up. That is not proper breathing. When you're breathing in, if you put your hand on your stomach, your stomach should move outwards. Kama biology vile nasema, unapo breathe out, you breathe out through your mouth like you're blowing a candle. But slowly, tumbo inarudi ndani. That is proper breathing.
Na umesemaje kuhusu mimi kazi?
Kuhusu?
I should not use my voice too much.
Do not, you're abusive.
Overusing.
Yeah, you're abusing your voice is the word.
It's actually abusing.
Yes.
But seriously, hii ni kazi. Mwanamuziki anatakiwa kuimba. Mimi niko hapa kazi masaa 4. So how do I know I'm abusing my voice?
You'll feel the fatigue on your shoulders and your neck area. Manake you use those muscles a lot when you're talking. The other thing is you will notice you're running out of breath. If that happens, then you're overusing your voice.
Okay.
Na unapofeel ni kama you have that tickling thing behind your throat, unafeel ni kama you want to do a lot, don't try that. Instead, kohoa, like ile deep sea hapa juni from the diaphragm.
Kohoa.
Ama drink water.
Okay.
That irritation ends.
Niulize even if una brush meno daily but mdomo inatoa bad smell na tena meno ina change color to yellow, what is the problem?
I wish I had a response to that, but it's not my area of expertise. I'm sorry.
Halitosis.
Yeah.
Yeah. Massawe, mimi ni Andrew, nauliza daktari hivi, mimi huwa siwezi kusahau kitu hata imepotea. Where is that message? Okay. Siwezi kusahau kitu hata kwa muda wa miaka ngapi. Kama sasa niko na 26 years lakini nakumbuka kama 20 years ago kilichonifanyikia.
Good memory. Good for you.
That's good memory. That's not bad.
Yeah.
Yeah.
Wakati mtu anapopoteza memory ina maana gani?
Inalingana nini cause ya hiyo. Maanake sometimes unapata if you're depressed or you're stressed, pia ile functionality yako iko kidogo low. Lakini pia when it comes to memory, lazima kuwe na the history of it. Kama ni neurological ama pathological, lazima to understand what is happening with your brain, then we are able to treat it and manage it basically.
Wanasema wakati mwanamke anazaa, amezaa watoto wengi, every child anachukua memory. Ama I don't know, motherhood has got something to do with your memory. How true is that? Ama ni myth tu?
I don't know. I cannot comment on that part yet.
Okay.
Yeah.
Msinisumbue by the way. Kama mtu tuseme ako 16 ama 17 alafu usiku ama mchana akilala anakojoa kitandani, ako na shida gani?
Good question, lakini not my area of expertise.
Not your area, yeah, not your area of expertise.
Yes. Yeah.
Okay. Kwa mzazi yeyote ambaye sasa hivi anasikiliza, na maanake kuna wengine wanawasha redio sasa hivi, maswali kama karibia 5 zimefuatana, wakiuliza ni umri gani ifai kufika kama mtoto bado hajaweza kuzungumza.
By 1.5, kama nilisema earlier, 1.5 unafaa kuwa already kuna speech inafaa kuwa imeanza na anaweza especially kusema needs zake, nataka kitu fulani ama I want something. And on that note, kuna ile, it's a myth ambayo bilingualism ama kujua lugha nyingi ina affect speech development. It is not true. At the age of 4, before the age of 4, a child can acquire up to 11 languages. So as Africans, we are naturally multilingual, tunazungumza lugha nyingi. Umezaliwa Mkikuyu, kwa hivyo nyumbani Kikuyu, lakini unaishi Kisumu, kwa hivyo nje ni Luo language, shuleni kuna Kiswahili na Kiingereza. Already by school going age unaongea lugha nne. So bilingualism ama multilingualism hai affect speech development.
Okay.
Yeah.
Wateja wako wengi ni akina nani? Watoto, watu wazima, watu pengine wamepitia ajali?
So kwa speech therapy wateja wangu saizi ni from neonates, kutoka watoto hadi wazee, geriatrics. Yeah? Maanake wote wana condition tofauti, lakini mimi haswa na prefer kufanya kazi na watoto ambao wako na autism sana sana. That is my field, the field that I love. Although naweza work na mtu yeyote, na prefer that age, young adults na watoto. Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay, maneno yako ya mwisho tukimalizia, kabla kutoa maneno ya mwisho, kuna mtu anasema kila asubuhi akiamka anaamka na uchungu kwenye koo. Tatizo?
First of all, nenda kamuone ENT, alafu after that njoo tuone speech therapist, tutaweza kukusaidia.
Okay.
Yes.
Safi. Maneno yako ya mwisho?
One important thing, communication is a right, not a privilege. Kwa hivyo kila mtu anafaa kuwa anaweza kucommunicate and seek early intervention as soon as possible.
Okay.
Yes.
Red flags ni gani wakati ambapo unajua labda uenda ukapoteza sauti yako?
Red flags utapata if you're losing your voice kama hauna homa ama any flu, that is a red flag kwa voice disorders. Kama mtoto wako anaogopa kula chakula fulani ama kama kutafuna, that is a red flag for feeding and swallowing disorders. Kama mtoto wako kwa miaka 2 na hazungumzi, that is a high red flag for communication for language disorder. Yeah.
Okay. Safi. Nambari ya simu, kuna watu kama mtu pengine angependa kukufollow, kuna specific page?
Yeah, nambari ya simu 0799750749, na unaweza kutumia tu email pia info@sltkenya.com, na on social media platform SLT Kenya.
Okay.
Yes.
Safi. We, kuna maswali mengi zaidi, lakini maswali mengi ni area tofauti. Mwingine anauliza meno ya juu ya mtoto kwa nini inapanda, inatakiwa kumea vipi, ya juu ama ya chini kwanza?
Hiyo lazima dentist anaweza kuwa in a better position to explain.
I know, right?
Yes.
Safi. Thank you very much Wambui Mbugua.
Yes.
Nashukuru kwa muda wako na kwa information tuliopata siku ya leo.
Thank you very much for having me.
Karibu sana.
Yes.